Nyumba ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi ni nyumba ambayo ndani yake kuna yatima anayekirimiwa, yatima anayetazamwa vizuri, anayepewa heshima, ambaye hanyanyaswi. Kwa maana kama tungelikuwa tunajua hasa thamani ya kulea yatima, leo ingelikuwa kila mtu ndani kwake hakosi yatima angalau mmoja. Ina maana ilikuwa tuwagombee hasa hawa mayatima. Tofauti na hali ilivyo ni kwamba mayatima tunawajengea vituo vya kulea yatima. Ni jambo zuri, si baya. Lakini kama kuna kuwatenga fulani hivi kwamba wao wanalelewa kwenye kambi ya kulea mayatima, sasa siku nyingine kile kile wanafanya ni kitega uchumi, wanapata misaada mbalimbali kwa sababu tu wanalea yatima. Unaona? Yaani watu wa umo umo wanatafutia riziki. Kwa maana hiyo nimependa kuongezea nyama tu hapa kwamba mayatima ni watu ambao tunatakiwa.